Somo la leo linasema, kwa nini umezaliwa? Kwa nini umezaliwa? Tumesomea fungu letu na huyu aliyetusomea fungu ndugu yetu hapa. Mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa kwenye Waebrania sura ya 11 fungu la 33. Au nianzie 32. Kama umefika hapo sema amina. Tumefika wote? Asante sana. Sikia Kiswahili hiki ambacho nakisoma kinavyosema. Anasema, basi niseme nini zaidi? Wakati hauniruhusu kueleza juu ya Gideoni, Barak, Samsoni, Yefta, Daudi, Samueli na manabii. Kwa imani hao wote walipigana vita na wafalme wakashinda. Walitenda mambo ya adili, wakapokea yale aliyoahidi Mungu, walifunga vinywa vya simba. Kwa nini wewe umezaliwa? Hawa wote ambao tunaita mashujaa wa imani walifikia kiwango cha kujua kwa nini wapo duniani, wakatekeleza wito wao walioitwa kufanya, japo wengine wao walichelewa kutambua kama wewe, wakahangaika wakahangaika, baadaye walipojua makusudi wakayatekeleza. Ilitosha mbele za Mungu, hata kama hawa watu wamechelewa, lakini walitekeleza makusudi. Hebu sikia sentensi hizi kama mbili tatu zitakusaidia. Haijalishi umeishi miaka mingapi duniani, tunachoangalia ulitenda nini katika miaka yako uliyoishi. Naongea na watu au na binadamu? Haijalishi wewe umekaa miaka mingapi duniani, haitutishi. Una miaka 100, 200, haitutishi chochote. Lakini tunaangalia katika miaka uliyoishi ulifanya nini hapa duniani. Hicho ndicho kigezo. Sikiliza nyingine ikusaidie. Sikiliza hii. Kama kuna kitu cha kuogopa duniani sio kifo. Hamna. Kama kuna kitu cha kuogopa duniani sio kifo. Narudia tena, sio kifo. Kifo sio tishio. Kama ulikuwa hujui, kifo sio tishio. Kama kifo kingekuwa tishio, wale mitume wasingeingia mautini huku wanaimba. Ha? Usingemuona Jerome anakwenda kuchoma moto huku anaimba. John Huss huku anaimba. Wanakata misumeno, hawaogopi chochote. Kifo sio tishio. Tishio kubwa duniani ni kuishi bila kujua kwa nini unaishi. Mshike mkono jirani yako, mwambie hiyo umeelewa. Au anaona maruerue. Imepenya. Yaani unaishi na wala hujui kwa nini uko duniani, huelewi. Yaani hata wewe nikikuuliza, umezaliwa, hivi unajua kwa nini umezaliwa? Sema sielewi tena, mimi nimejikuta tu nimezaliwa. Yaani sijui. Unajua kutokujua kwa nini umezaliwa ndio imechangia baadhi ya watu wamejinyonga. Mtu anajinyonga kwa sababu haoni maisha yana thamani gani tena. Haelewi kwa nini yuko duniani, mwisho anaamua amalize maisha yake. Sikiliza. Ukielewa kwa nini uko duniani, utaelewa kwa nini ni hatari kunywa sumu na kujinyonga. Utaelewa. Kuna vitu vyangu mimi ukiviona utaniuliza, mchungaji, kwa nini unashikilia na kimechoka? Kimechoka lakini najua thamani yake, ndio maana nashikilia. Kwa nini kuna matukio mengi Mungu amekuponya wewe ukufa? Kwa nini? Hata wewe unayajua. Wewe unayakumbuka matukio ambayo Mungu alikuokoa, unayakumbuka kabisa. Ninakuuliza, uliwahi kumuuliza Mungu kwa nini alikuponya katika hayo matukio? Na kuna matukio mengine ulikuwa na watu, wao wakafa, wewe ukabaki. Umewahi kujiuliza kwa nini? Nimekuambia tatizo kubwa sio kifo, lakini kuishi bila makusudi, bila kujua kwa nini unaishi. Unaishi tu, huelewi chochote. Wazee wetu wa zamani walijua kwa nini wako duniani. Baadhi walichelewa kujua, lakini walipojua walitendea kazi. Hebu nisikilize tena. Hakuna kitu duniani ambacho kimetengenezwa na Mungu kwa starehe. Kila kitu kina makusudi. Haleluya. Haleluya. Kila kitu kina nini? Kina makusudi.
Hata ukiona maua yalivyo na rangi tofauti, si kwamba eti Mungu ameweka urembo. Mungu ameweka hayo maua kwa makusudi. Kama niko na mtaalamu wa insects ambaye yuko hapa, wa wadudu, atanikubalia hili. Kuna baadhi ya wadudu hawawezi kutua katika rangi fulani, wana rangi zao special, wanatua kuchukua chakula. Nina mtaalamu wa wadudu yuko hapa? Hakuna. Mlipitia hiyo. Asante. Sikiliza. Mimi kila kitu ninachokiona najifunza mambo ya Mungu. Hata kama nikiona watoto wanacheza, mimi najifunza habari ya Mungu. Nikiona watu wanadundana, najifunza habari ya Mungu. Kuna mama mmoja Dodoma, nilikuwa nachukua mkaa kwao, nikakosa mkaa. Nilipouliza kwa nini nimekosa ule mkaa, yule mwinjilisti akaniambia nimeenda kuchukua mkaa nikakuta huyo mama anadundana na mme wake. Nikamwambia nieleze hilo tukio, nisimulie. Sio kwamba ni story za Shelawadu. Na nikwambie alivyonisimulia story ilivyokuwa nzuri, ilibidi nimtafute huyo mama na nikampata, na nimeamua nitafanya mahojiano naye, mtayaona. Huyo mama ni shupavu, sijawahi kuona. Kwa sababu walioamua huo ugomvi ilikuwa ni dokta mmoja ambaye ni mshiriki wetu, aliamua ugomvi akashindwa, akaamua kukaa. Na yeye alishangaa kwamba amekuta kuna watu wanawaangalia mtu na mume wake wanafanya nini? Akamwambia hivi nyinyi mna akili timamu? Mbona mnaangalia wanapigana? Akamwambia ingia gombeleze. Akagombelezea na yeye akachoka. Siku ya Sabato mwanaume amechoka, jasho limemtoka, yuko pembeni, ndondi inaendelea. Akaja huyo mwinjilisti wetu akamwambia, bwana dokta, mbona na wewe sasa mwinjilisti ananiambia huyu mama yasema ikabidi mimi niingie kusaidia. Anasema wakati nasaidia, yule mwanaume alirusha ngumi ya uhakika. Anasema huyu mama alivyobonyea kuikwepa hiyo ngumi, anasema ilikuja, amemshikilia yule mama sasa kumvuta. Anasema mwanaume akarusha ngumi apige hapa, mama akalala namna hii, ikapita. Mwinjilisti anasema na mimi nikaachia, nikasema basi ngoja waendelee. Wale ambao mnafuatilia kwenye YouTube, kuna siku mtaona mahojiano na huyu mama nikihojiana naye. Channel yangu ya YouTube inaitwa Mahubiri Kiswahili TV. Ukiingia hapo utaona naandaa mahojiano naye. Nilimfuata nikamuuliza, nikamwambia nimesikia wewe ni mtaalamu wa kukwepa ngumi za mume wako. Anasema nilizikwepa siku hiyo za kutosha kabisa. Nikamwambia hivi ni nini kilisababisha mkagombana? Anasema mchungaji, sababu ni hii. Kiukweli unione hapa nina kofia ngapi? Mbili. Kwa hiyo usije ukanichukua kwa kofia moja. Mimi ni mchungaji lakini mshauri nasaha. Kwa hiyo hizo kofia mbili zinafanya kazi. Alivyonisimulia sababu ya ngumi, nilimshika mkono nikamwambia hata mimi ningekuwepo siku hiyo na uchungaji wangu, ningekaa pembeni niwaache mdundane, mkichoka mwache. Siwezi kuombelezea mtu alizaini. Na we mama ni shupavu, ni mpiganaji, yani ningekupa cheti. Maana sababu ya kupigana na mimi nimeunga mkono. Najua mnanitazama hamnimalizi. Sababu ya msingi yule wa kupigana ni hii. Ndume imeenda kunywa pombe. Pombe hazija, yani hajachanganyikiwa vizuri, bado ana nguvu. Anakuja anahitaji kuchukua mahindi akauze akanywe pombe. Mama akagoma, akamwambia hayauzwi. Jamaa akamwambia mimi ndio mwanaume wa hii nyumba. Mama akamwambia uuzi. Jamaa akamwambia sasa nakutandika. Akamwambia tutatandikana. Yule akamwambia huwezi kunitishia na wewe mwanamke. Ndipo ngumi zilipoanzia. Kwa hiyo ngumi zimeanza, mama anavuta gunia kurudisha, mzee anafanya nini? Anabeba. Kwa hiyo mwisho akabizana, habari ya kunyang'anyana magunia ifike mwisho, tupigane, atakayeshindwa aachie gunia. Mmemwelewa huyu mama sasa eh? Nilimuuliza yule mama, sasa sababu ni nini? Anasema mchungaji, siwezi kuruhusu mahindi yaende na tuna watoto ndani. Mimi Naweza nikaenda kwa jirani huko nikapewa chakula nikala, wanangu wataomba kwa nani chakula? Kamwambia wewe ni shupavu. Kumbe ugomvi wote unang'ang'ania watoto wako wapate nini? Chakula. Yule mama anajua kwa nini yupo kwenye nyumba, kwa ajili ya watoto wake. Najua utaniuliza, mchungaji, hivi ina maana unaunga mkono alivyopigana? Na mimi nikuulize swali, ungefanyaje ungekuwepo? Wewe ndio huyo mama na gunia linaenda. Eh? Unajua usimlaumu mtu kabla hujavaa viatu vya kwake. Wewe ndio huyo mama sasa, gunia linaenda, wanao wana njaa. Yaani wezi wa kawaida unawakatalia, huyu mwizi wa ndani utanielewa kesho. Sikia, chochote unachokiona duniani kipo, kimewekwa na Mungu na kina makusudi yake. Chochote, chochote, hata wadudu ambao hatuwajui. Kuna yule mdudu ambaye ananikera, lakini nilijua thamani yake. Ananikera mimi nione hivi nilivyo. Kuna vitu sipendi, sipendi mjusi, hasa yule ambaye unaweza kumuona mpaka ndani, yule ambaye ngozi laini. Kristo wa neema yote. Yaani itokee yule mjusi anidondokee nikiwa nimelala, sitaki. Lakini nikwambie yule mjusi ana kazi ambayo ametumwa na Mungu na yuko serious na kazi yake. Yule mjusi anakula mbu. Ile usiku tu ukiwa umelala, ile wakati umeshazima taa, mbu si wanapenda kurukaruka, sio wako sehemu gani? Yule mjusi ndio kazi yake, anawavizia pembezoni kule chup. Kumbe anakupunguzia malaria. Sasa sikiliza, kila mwanadamu aliyezaliwa, hakuna mwanadamu aliyezaliwa kwa bahati mbaya, hayupo. Hata kama we mama ulibakwa, kitendo kilikuwa ni kibaya, lakini aliyezaliwa ni mtakatifu. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya, hayupo. Nenda kamtafute, utampata, hayupo. Mimi nafahamu rafiki yangu mmoja yuko Filipino, ni mchungaji mzuri Filipino, mzuri, amezunguka maeneo mbalimbali. Nilimpenda sana huyu jamaa na bado nampenda, mpaka nikamuuliza kabisa, natamani kumfahamu mama yako. Akacheka, akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu ninavyokuona ni lazima kuna mama aliyekutengeneza jinsi ulivyo. Akaniambia ni kweli kama ulikuwepo, ngoja nikuunganishe na mama yangu. Akaniunganisha, nikaongea na yule mama. Yule mama akaniuliza kwa nini unanitafuta? Nikamwambia nimemuona kijana wako na alinisimulia kwamba yeye hajawahi kumfahamu baba yake, kwa hiyo ameishi tu peke yake, lazima utakuwa ni mama shupavu sana, hebu niambie ilikuwa kwaje? Akaniambia nina watoto 7. Mtoto wangu wa kwanza ni huyu ninayemfahamu, lakini nilibakwa, na nilipobakwa nilifukuzwa nyumbani, maana nilijaribu kuwaeleza wazazi kwamba nimebakwa, hakuna aliyeniamini, walisema ni mchezo wangu. Anasema lakini ninajua na Mungu wangu nilibakwa. Anasema aliyekuja kunipokea kunilea ni mama aliyeniokota barabarani wakati nalia, na amegundua mimi ni mjamzito, na akaniuliza, nikamsimulia. Anasema yule mama akanikumbatia akaniambia hata mimi ni matokeo ya kubakwa, kwa hiyo mimi na wewe tunaongea lugha moja, twende ukaishi kwangu. Nisikilize, wakati mwingine watu wenye shida zinazofanana wanaongea lugha moja. Usishangae kwa nini wakati mwingine hawakuelewi na shida yako. Usishangae. Usishangae kwa nini na shida yako wengine baada ya kusaidia wamekuponda. Usishangae. Hawaelewi unapitia nini, hawataelewa. Usihangaike kuwaelewesha, unapoteza muda wako. Kaa na Mungu wako, atakutafutia msaada. Ananiambia huyu mama, nikalelewa na huyu mama, nikajifungua, ndipo nikamzaa huyu mtoto. Anaambia lakini huyu mama alikufa kwa kansa.
Watoto wake wakanifukuza. Nikaamua kuolewa ili tu niondokane na shida. Anasema mwanaume ambaye alinioa alinitesa sana, na kwake ndipo nikapata watoto 6. Huyu mtoto wangu wa kwanza, kila nikimtazama nilikuwa namuona kama ndiye chanzo cha matatizo. Anasema lakini siku zote kakiwa kadogo, kakiona ninaomboleza, anasema kanakuja, kananiambia mama, mama, mama. Kale katoto kalikuwa kanapenda kusikiliza miziki ya dunia. Nimesema miziki ya nini? Ya dunia. Lakini sasa hivi ni mchungaji. Anasema kanakuja tu kananiambia mama, kananukuu wimbo wa mwanamuziki aliyefariki zamani Robert Nesta Marley. Kanamwambia mama, don't worry, don't worry, everything gonna be alright. Anasema ya maneno yananikaa, usio na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Kitakuwa sawa lini na wewe ni katoto? Anasema ndiyo maneno yake. Kumbe, anasema kumbe nilikuwa naishi na kachungaji nyumbani. Yale maneno yalimtia moyo. Mama akawa mpambanaji. Anasema nikamsomesha. Anasema sasa ndiye anayeshauri familia nzima. Kila mtu ana makusudi. Ndugu zangu, naongea maneno haya kutoka moyoni mwangu kwa uzito wa moyoni. Usimdharau mtu yeyote anayekuja mbele yako. Hakuzaliwa kwa bahati. Hata kama ana nguo zilizochakaa, hujui aliyeko mbele yako ni nani. Huelewi. Acha habari ya ubaguzi. Acha kubagua watu kwa sababu ya makabila yao. Acha kubagua watu kwa sababu ya elimu zao. Acha kubagua watu kwa sababu ya pesa zao. Wote wana thamani mbele ya Mungu. Mungu aliwaleta duniani kwa makusudi. Nisikilize. Mimi niliwahi kusaidiwa na teja. Teja. Nimesema Dar es Salaam. Teja. Huyo mtu nilikutana naye kwenye mazingira ya ajabu. Watu wakiwa wanamdharau pale chini alipo. Watu wanamcheka. Ona huyu jinsi alivyo. Sisahau ilikuwa ni Segerea. Wanasema angalia jinsi alivyo. Amechoka, anatoa mate tu hapo, yuko hovyo. Nilikuwa naosha gari, nikamsogelea pale nikamtazama. Kilichonijia akilini ni hiki. Huyu naye ana wazazi wake. Na wazazi wake wangemuona hivi wasingejisikia vizuri. Leo watu wanamdharau. Nikamvuta pembeni. Kuna dokta mmoja tulikuwa naye pale, namfahamu. Nikamwambia dokta, mtu akiwa kwenye hali hii tunamsaidiaje? Akasema kuna dawa za kumsaidia. Nikamwambia naomba mumsaidie awe vizuri. Akasema mchungaji, achana na hawa ni mateja. Anasumbuliwa na madawa yake. Nikamwambia hata kama, hebu msaidie. Hata kama ni gharama nitalipa. Kama mchungaji usipoteze hela zako. Nikamwambia sikiliza. Nionyeshe hospitali ilipo, mimi nitampeleka. Msaidieni tu. Nakumbuka yule kijana akasaidiwa, anaitwa Hamza. Nimemsema sana Hamza. Akasaidiwa, akasaidiwa, baadaye akawa vizuri. Alipokuwa vizuri nikawa naongea naye. Akanisimulia kwao ni Iringa. Nikamwambia unatamani kuacha madawa kulevya? Akasema ndio natamani. Nikamwambia tutaenda hatua kwa hatua. Mimi nitafanya sehemu yangu ya counseling, lakini kuna wengine watafanya sehemu yao ya dawa. Uko tayari? Akakubali. Tukaenda vizuri kabisa mpaka akawa vizuri safi kabisa. Nilimsahau japo nilikuwa na namba yake, hakuna mawasiliano. Siku zilienda. Siku moja nikawa nimeibiwa. Gari yangu ikavunjwa, wakanibia power window, wakaiba kila kitu. Waliiba vitu, yani walikuwa wanachukua kama vya kwao. Na laptop walichukua. Nilimpigia tu Hamza. Nikamwambia kuna tukio limenipata. Straight akaniuliza ulifanyiwa maeneo gani? Nikamweleza. Akaniambia hawa watakuwa kina fulani hao. Akaniambia sasa mchungaji, tukutane Mlimani City. Vitu vyako vyote utavipata. Nikaenda Mlimani City. Akapigia simu. Nililetewa vitu vyangu vyote. Vyote. Na akawa anawaambia wale vijana na walaumu, nyie si nilishawaambia huyu ni bro yetu?
Popote mnapoiona hii gari, ni gari yetu hii, msiiguse hii. Hey. Vitu vyote. Mungu atusaidie sana. Unajua wale watu ukiongea nao ndipo utajua wanapitia wakati mgumu sana. Msiwadharau watu wa madawa kulevya. Wana wakati mgumu. Ndugu yangu yule pale ambaye nimemtaja sana, Mpeka, yuko pale. Tulipambana na yeye pamoja kwa ajili ya kijana mmoja ambaye na alifukuzwa kabisa. Kila mmoja alikuwa anamkimbia. Lakini hadi akawa mhubiri wa Injili, wanaenda na mwinjilisti kuhubiri. Teja. Nisikilize ndugu yangu uliyeko hapa. Hata kama utasahau yote nitakayosema leo, naomba hili ulikumbuke. Usije ukaingia kaburini kabla hujaweka tabasamu katika uso wa mtu. Mshike mkono jirani yako. Mwambie hiyo imeingia. Usikubali. Kama kuna vitu nakuambia goma kufa, hii nakuambia usikubali kufa kabla hujaweka tabasamu katika uso wa mtu. Usikubali. Yaani hata kama kitandani umechoka kabisa, unakaribia kufa, mwambie Mungu, nakuomba nisife, nirudishe niwe hai tena. Nahitaji kuweka tabasamu katika uso wa mtu fulani hapa. Wewe ni wa kuwapa watu misongo tu. Kila sehemu unakohamia wanaambizana amekuja kwetu, kaa vizuri. Lazima uelewe kwa nini umezaliwa duniani. Kuna sababu ya wewe kuwa hapa. Ipo. Na nikwambie, tendo la moyoni linagusa mtu. Haleluya. Haleluya. Wakati ule nilipokuja hapa Shinyanga, muhusika usiogope, maana sitakutaja jina. Tulikuwa na Sadiki hapa. Kuna mahali fulani Sadiki alinipeleka, tukatembelea nyumba za watu kadhaa. Kuna mahali nilifika, nilitendewa tendo moja, nilikumbuka mpaka leo. Na mpaka yule mtu nimemuona jana, ni leo sijui ni jana, nikamwambia nakukumbuka, kuna kitu kizuri ulinifanyia. Na yeye anashangaa kwamba nimekumbuka. Nakumbuka tulikuwa na mchungaji hapa, nikimwambia yule, kabla nakukumbuka, kuna kitu ulinifanyia. Kwako uliona kama ni kidogo, lakini kilinigusa, maana kilitoka wapi? Yaani wakati unanitendea, uso wako ulikuwa unaonyesha unanitendea kutoka moyoni. Kwa hiyo nimekuja Shinyanga wakati huo, ni muda mrefu, nilitembelea watu wengi, lakini huyu mtu nilipokutana naye jana tu shap, nikakumbuka lile tendo tap. Kwake lilikuwa dogo, ila kwangu lilikuwa kubwa, maana lilitoka wapi? Nilimwona tabasamu yake na furaha yake. Sasa huyu hafanyi unafiki. Unajua kuna watu wanafanya achana nao hao. Wami nazita tabasamu za Kichina. Fake. Nakusihi, omba Mungu, mwambie Mungu, nimekaa miaka yote hapa duniani, natamani uniambie nimezaliwa kwa sababu gani. Na makusudi ya Mungu kwenye maisha yako hayatafeli kabisa. Si kwa sababu wewe ni mwema, ila Mungu analinda jina lake. Hii lazima uielewe kwa kina kidogo. Wangapi wamewahi kununua simu ikiwa kwenye box lake, sio za mitaani? Nyosha mkono. Sio simu ya mtu aliyetumia. Umenunua kwenye box, hata kama ni ile mulika mwizi ya torch, ila ni ya box ulinunua. Nyosha mkono. Tuongee kwa haki sasa. Nataka tuongee kwa haki. Yaani hapa ingekuwa ni kwenye darasa sasa hivi nafundisha sihubiri. Naomba unisikilize vizuri. Unaponunua simu, ukifungua lile box, ni kitu gani cha kwanza unakutana nacho kabla ya simu? Kuna mtu amekitaja vizuri ila na yeye ametaja kwa wasiwasi. Kitu gani unakutana cha kwanza? Manyo. Ndio kitu cha kwanza kabisa. Lakini ni wangapi wanakisoma? Umeona eh? Kila mmoja hamu yake ni nini? Simu. Ndio maana wengi tumeishi, una miaka mingi duniani, lakini una miaka 60 ya umri, una miaka 50, una miaka 40, una miaka 30, una miaka 80, una miaka 70, hujatimiza makusudi ya wewe kuwepo kwa sababu hukusoma manyo kwanza, ulikimbilia katika utendaji. Kwa kuna mahali ukagonga mwamba.
Atusaidie sana. Katika manyo huyu mtengeneza simu amekuelezea namna simu inavyofanya kazi, itafanya kazi gani na kazi gani haifanyi. Kama inapiga picha atakwambia, kama haipigi atakwambia. Na kwenye manyo amekuambia kama ikikuletea shida ipeleke kwa watu walioruhusiwa kuitengeneza, usiifungue wewe. Sikiliza. Na kwenye manyo kuna warranty iko kule kabisa kwamba hii simu tumekupa miezi 12, na ikitokea imesumbua tuletee sisi, tutaitengeneza bure. Hawa watu ambao wameandika hii kitabu hawakujui wewe. Si kwamba wanakulinda wewe, wanalinda jina lao. Sijui kama inaingia akilini hii vizuri. Wanacholinda ni nini? Yaani kwamba yeye anaitwa Tecno, hataki ambiwe Tecno ni mbaya. Yeye ni Samsung, hataki. Ndio maana ikitokea watengeneza magari, ikatokea gari lina shida, kwa mfano Toyota, kuna wakati waliharibu zile pedo ya huku ikaja huku ikaanza kuleta shida. Toyota ilitangaza duniani ikasema magari yote yenye shida yarudishwe kwa gharama za kwao. Anakuambia nalinda jina langu, sitaki liharibike. Ngoja nikwambie, usione hapa jinsi nilivyo nahubiri, usione leo tumeomba hapa watu wamepona hapa sasa hivi, usione miujiza mikubwa inatendeka. Haitendeki kwa ajili ya Mbaga. Mimi ni nothing. Mungu analinda jina lake. Ndio kazi kubwa hapa. Nimewaambia leo asubuhi hapa kwamba Mungu anaponya, anatenda miujiza. Mungu alisikia wakati nikiwaambia, si kwamba hakusikia, alisikia. Nikawaita watu wenye maumivu, nikasema maumivu ya sasa hivi njoni mbele, mkapona. Kupona kwenu sio kwa sababu mimi ni mtakatifu. No, Mungu alikuwa anatetea jina lake. Mungu alisikiliza nilichowaambia hapa. Mwisho Mungu akasema ninawaponya kwa ajili ya jina langu mimi. Kwani msipopona, kama watu wasingepona mchana, mimi nina shida gani? Mimi na miaka yangu duniani ikiisha naondoka. Ila Mungu anadumu. Mungu alikuwa anatetea jina lake hapa. Haleluya. Una habari kwa nini Mungu anakusamehe dhambi zako? Mungu akusamehe dhambi kwa sababu eti unajua kuomba sana? Mungu alisema mimi na mimi nayafuta makosa yenu kwa sababu yangu mimi. Haleluya. Haleluya. Mara nyingi naongea habari ya huyu mzungu aliyetoka Marekani wakati niko Kitunda, tukamwombea mtoto wake akapona. Huyu mzungu kwa kifupi tu, huyu mzungu baadaye akaniambia, samahani sana, nitaongea kitu kama kitakukwaza. Nikamwambia ongea. Mimi habari ya makwazo nilishavuka hiyo standard. Sikwaziki, ongea chochote. Akaniambia, yani ina maana ya kwamba nimekosa mchungaji wa kizungu kule kwetu, nimefunga safari mpaka Afrika kwa mtoto mweusi wa Kiafrika. Nikamwambia wapo. Akaniambia niambie, kwani wewe unaombaje? Nikamwambia sikiliza, wewe mwenyewe ni shahidi hapa. Hukunisikia nikipiga kelele, sikutoa jasho wala si mnaona siku zote nikiomba mimi sigombani na Mungu. Naongea kawaida tu. Naongea kawaida kwa sababu habari ya kupona kwako na miujiza hainihusu, ni ya kwake. Sihusiki. Sadiki upo? Siku moja kuna mahali Mungu alinifunulia kitu mbele ya watu na Sadiki alikuwepo. Baadaye Sadiki akanibana pembeni akaniambia hapana, mimi naomba uniambie. Ulijuaje hao watu ambao huwafahamu ukajua ABCD kila kitu? Nikamwambia Sadiki, inatokea Mungu anaamua. Yaani Mungu akiamua nani wa kumpinga? Sie mwenyewe tu anaamua. Anaamua, anasema aliyeko mbele yako ni Juma na Juma yuko ABCD, mwambie hivi arekebishe mambo yasonge mbele. Sasa Juma tumekutana leo na yeye anashangaa. Sasa baadaye yule mzungu akaniambia, nifundishe wewe unaombaje? Hivi unafunga mara ngapi? Nikamwambia kama wakati mke wangu alikuwa yuko shule. Nikamwambia mke wangu angekuwepo, angekusimulia ndipo ungeelewa. Mara ya mwisho nilifunga lini? Yaani ninakula vizuri kabisa. Japo tu ni kwamba mimi nakula mara mbili kwa siku, lakini kufunga nisije nikakukwaza. Nataka nikwambie leo, nina kitabu nimeandika pale cha maombi yaliyojibiwa. Kile kitabu siri zote nimeziandika, ziko hapo.
Hata kufunga kwangu mimi sifungi kwa promotion, nafunga mpaka Mungu aniambie funga. Maana sifungi kwa ajili yangu, hainihusu. Sihusiki. Msimshangae Paulo mpaka anasema sio mimi bali nani? Kristo. Paulo anakuambia sihusiki kwenye hivi vitu, mimi sihusiki kabisa. Chochote mtakachokiona kimetendeka kupitia Mbaga, sihusiki, ni Kristo. Mimi simo. Yaani niwaambie kuna vingine vinatendeka hata mimi navishangaa. Kuna mama alipona kansa ya utumbo mpana mbele ya macho yangu, ndani ya dakika 3 kama sijakosea, niko Tegeta, puu ikakauka pale pale, yuko safi. Akaondoka na mume wake. Aliondoka tu, nilifunga mlango nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, na mimi leo umeni surprise. Lakini najua wakati wanaondoka wale wanajua kabisa, yani tete, yani Pastor Mbaga, ay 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 ay, yani kansa dakika 4 hivi ameombaje? Hawajui kwamba na mimi naambia Mungu, aise, leo ulichokitenda. Na ukikuta naongea na Mungu usije ukaingilia maongezi yetu, maana unaweza ukashangaa. Yaani tunaongea. Unajua mimi kwangu Mungu ni daddy, sio father. Daddy tunaongea. Yaani nikakaa kwenye kiti, nakumbuka baada ya kupiga magoti baadaye nikakaa kwenye kiti. Nikamwambia Mungu, hebu tuongee hapa hapa, kwa kweli sikuachi, nieleze. Umekaushaje kansa ndani ya dakika 3? Sielewi. Sikiliza. Wanasema mchungaji, inafikia hatua gani mpaka ujue makusudi kwa nini umezaliwa? Ina gharama zake. Na hizi gharama ni kwa sababu sisi tumeharibiwa na dhambi, kwa hiyo mara nyingi hatumuelewi Mungu anapoongea. Kwa kuwa Mungu anaongea na wewe, anakuelekeza makusudi ni haya, makusudi ni haya, lakini bado hatuelewi. Hatuelewi. Daudi alipomaliza kazi zake duniani, Daudi aliondoka kishujaa. Nimeshawaambia katika mahiro kwenye Biblia, hero wangu mojawapo ni Daudi. Yule jamaa nampenda, ni mpiganaji. Ndume inakaribia kukata roho, inajua kazi ambazo haijakamilisha. Inamwambia Suleiman, njoo, mimi naondoka. Tena namwambia naenda katika njia ya ulimwengu wote. Halalamiki, oh Mungu mbona unaniua, nilipigana sana baba. Sasa hana mpango, anajua muda umeisha. Anambia Suleiman, unakamata kijiti, kuna kazi haijaisha. Hekalu la Bwana utalikamilisha. Bwana aliniambia utakamilisha wewe. Kazi yangu ilikuwa ni kusanya material, nimekusanya. Ujenzi ni wa kwako. Lakini kuna listi ya watu mwanangu, hao hakikisha ukiingia madarakani unawaondoa, watakutesa. Wa kwanza ni Shimei. Huyu umuue, ila umuue kwa kutumia nini? Akili. Usije ukaua mpaka watu wote wajue umeua. Tena namwambia kwa sababu nakujua wewe ni mtu wa akili, nakuelewa Suleiman, hutaingia kichwa kichwa. Na kweli akatumia akili. Mzee tu alivyokata roho ta, akamwita Shimei, njoo hapa. Akamwambia Shimei, jijengee nyumba Yerusalemu, ukae, usitoke. Siku utakayotoka tu na kuchinja. Tumekubaliana, tumekubaliana. Wakashikana mikono, ikawekwa sahihi. Shimei si akaibiwa punda zake. Akafuata. Kimbia kimbia. Nani Suleiman amenyamaza tu. Walinzi anamwambia Shimei ametoka. Anambia wala mzee na pressure. Mwacheni tu. Akavuka kijito Kidroni, tap, akapewa ripoti ameshavuka, asema basi mkamateni. Niambia Shimei njoo. Hivi nikikuua nitakuwa nimekosea? Baba hapana. Si tulikubaliana eh. Askari maliza. Shimei akachinjwa akaenda kuzika. Kuna mtu wa pia aliambiwa muondoe, anaitwa Yoabu. Nitawaambieni Yoabu kwa nini aliuawa huko baadaye, sio leo. Ila ilikuwa ni ndume ambayo mpaka Daudi alikuwa anaiogopa. Yaani kana kwamba anasema ikiwa mimi alinitesa, sembuse wewe. Ondoa. Ila utumie nini? Sasa Yoabu ni jemadari, ni mtu wa vita, anajua vita sana. Kwa hiyo Suleimani akasema askari zake, huyu tukimchezea kama Shimei atatuharibu. Kimbizeni huyu kabisa, mumwambie, yani mumtajie tumetumwa kukuua, msifiche. Yoabu akaanza kukimbia. Kimbia kimbia. Akakimbia akafika kwenye madhabahu. Na Torati inasema Mtu yeyote ambaye una mpango wa kumuua akakimbia akashika madhabahu, usimuue. Yoabu anajua, akakimbia akashika nini? Akafikiri amepona, kumbe anadili na brain ambayo si ya kawaida. Askari waliposhika tu pale, ameshika madhabahu akarudi. Suleiman, tumeshindwa sasa. Mmeshindwaje? Asema amekimbia ameshika madhabahu. Sema hamna tabu. Torati inasema akishika madhabahu msimuue. Muondoeni mkamuue nje ya madhabahu. Kwani tatizo ni nini? Ai, jamani, au tuishie hapa? Wewe. Sasa Suleimani akaanza kujua makusudio yake, kwa nini yupo. Kuna watu mko hapa, baada ya hili kambi ndipo Mungu atakufunulia kwa nini umezaliwa. Nataka nikuonyeshe mtu mmoja ambaye alikosea akaja kugundua baadaye na akatenda maajabu ndani ya dakika chache, akafanya kazi ya miaka 30. Hujanielewa. Ndani ya dakika chache kazi aliyofanya ilikuwa ya miaka mingapi? 30. Akafa. Na alipokufa tu kwenye listi ya mashujaa wa imani akaingizwa. Maana haijalishi miaka ulioishi, ila inategemea kazi uliyoimaliza. Haleluya. Samsoni, si mnamjua? Kuzaliwa kwake hakukuwa kawaida, sio tu ya kawaida kawaida. Kwanza mama yake alikuwa tasa. Alafu Israeli ameteswa miaka 40 na Wafilisti. Wanamlilia Mungu tu, tusaidie, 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 tusaidie. Huyu mama yuko shambani, yuko bize na kazi, akatokewa na malaika. Yaani amekaa tu pale, ghafla akashangaa, mtu ti. Hivi unajua shetani vitu vyote anavyotenda ameiga. Hata hizi movie mnaona mtu anatokea alafu anafanya nini? Anatoweka. Tumekariri ni jini. Ameiga. Ilikuwa ni ujio wa malaika zama hizo. Walikuwa wanakuja kwa staili hiyo. Kwa hiyo akashangaa mtu amekuja pa. Yule mtu alipokuja akamwambia, we mama utapata mtoto. Na huyo mtoto ni mnadhiri wa Mungu. Nywele zake zisinyolewe. Epuka divai, mzao wa mzabibu, vyakula najisi. Ni mnadhiri wa Mungu. Kwa heri. Puh, akatoweka. Mama akarudi. Kuna mahali nitakusomea Kiswahili cha kisasa nilisoma nikacheka kweli. Mama akarudi akaenda kumsimulia mzee. Akamwambia mzee, kuna mtu amenitokea. Na yule mama anaeleza kwa detail mpaka nikazipenda. Anamwambia mume wake, na huyo mtu uso wake bila shaka ni malaika wa Bwana. Anasema amekuambiaje? Akaeleza. Mzee hakikumuingia kichwani. Mzee akasema kweli ni Mungu amekutokea? Sema yeye. Malaika yeye. Sema basi. Sasa sikia. Mtaona shida ya mzee Manoa. Na kwa nini Mungu alimtokea yule mama? Manoa alikuwa ni tatizo. Lilikuwa linazuia baraka. Kwa lugha ya leo alikuwa kichomi. Manoa. Na mtaona leo nitawathibitishia. Ndio maana stori za Manoa ukisoma, unajua shida tunamwona tu alimzaa Samsoni, alikuwa ni tabu yule baba. Ila anashangaa akaomba ombi likajibiwa. Eti anasema, Mungu wa Israeli, kama kweli ni wewe uliyemtuma yule mtu, umlete tena ili atusimulie mtoto akizaliwa tutamleaje? Uongo. Ishu sio mtoto akizaliwa, maana maelekezo umeshayasikia. Mgogoro ni kwamba huyu mama simwamini mpaka nione kabisa. Hao mashujaa wa imani wametoka mbali sana. Biblia inasema Mungu akasikia. Lakini nimemshangaa Mungu. Mungu aliposikia nikajua atamtokea Manoa, wala. Kasome kile kisa. Alimtokea yule mama kwa mara ya ngapi? Kule kule shambani. Yule mtu akaja. Ti. Mama alipomwona tu hivi ta. Akasema, ni wewe uliyekuja? Sema yeye. Naomba nikimbie haraka sana nikamwite yule baba. Akawahi baba yule mtu kaja. Akasema, twende. Sipati picha.
Mzee Manoa na mke wake. Ngojeni niwaambie tu kidogo ili mjue kwamba huyu mzee alikuwa ni kichomi. Hivi mmegundua katika matukio yote aliyekuwa shambani ni nani? Huyu mzee yuko wapi? Kucheza bao. Yuko huko tu. Ndio maana hata Mungu akasema atakayenielewa ni huyu mama. Maana huyu mzee tangu nimchunguze siku zote hazalishi. Sasa akaenda. Ngoja mtaona story ya huyu baba. Na nyingine nitawasomea, maana nikiwasimulia mdomoni utasema mchungaji wewe umeongeza chumvi. Nitawasomea hapa. Huyu baba alikuwa wa ajabu. Akafika huyo huyo huyo. Maana piga picha sasa, hata ukimsalimia Manoa hasikii salamu. Manoa hujambo, nawahi nawahi, acha maongezi. Huyo hii akafika akamkuta yule mtu. Sikia maswali, hapana hii nasoma, hapana. Ngoja niisome hii. Hebu sikia, fungua kitabu cha Waamuzi. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Sura ya 13. Haya sikia. Fungu la 8. Kisha Manoa akamwomba Mwenyezi Mungu akisema, na kuomba yeye Mwenyezi Mungu umtume tena yule mtu wako uliyemtuma ili atufundishe mambo tunayopaswa kumtendea huyo mtoto atakayezaliwa. Fungu la 9. Mwenyezi Mungu akasikia ombi la Manoa, na yule malaika wa Mungu akamwendea tena yule mwanamke alipokuwa ameketi shambani. Lakini mumewe Manoa hakuwa pamoja naye. Jamani, namsingizia? Huyu mzee anakula vitu ambavyo mkewe amelima tu. Ila huko Shinyanga hawapo. Fungu la 10. Mwanamke akakimbia upesi akamwambia mumewe, tazama yule mtu aliyenijia siku ile amenitokea tena. Manoa akafuatana naye. Unajua nikiwasimulia hizi habari mnaona kama mchungaji anatengeneza movie. Biblia inasema Manoa akafanya nini? Nani aliyetangulia hapa? Ni mke. Mke yuko mbele, Manoa. Maana ingekuwa ni Manoa ametangulia, Biblia ingesema mke wa Manoa akafuatana na, lakini Manoa ndiye anayefuata. Usije ukazaa mtoto ukaita Manoa. Sikia sasa. Fungu la 11. Manoa akafuatana naye mpaka kwa mtu huyo, akamuuliza. Yaani maswali yake tu yanatosha kuonyesha ubongo wake ukoje. Sikiliza maswali. Je, wewe ni yule mtu uliyezungumza na mwanamke huyu? Yaani hata kuita mke wangu. Hii Manoa wa ajabu kabisa. Eti wewe ndiye uliyeongea na huyu mwanamke hapa? Sikia majibu ya huyu mtu. Malaika akamwambia ni mimi. Yule mtu akamjibu ni mimi. Fungu la 12. Kisha Manoa akasema, sasa maneno yako yatakapotimia, ni mambo gani tutakayofuata kwa ajili ya huyo mtoto? Sikia. Tutafanya nini kwa ajili yake? Fungu la 13. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia Manoa, mkeo atapaswa kushika yote niliyomwambia. Na mimi nakuuliza, haya maagizo ni ya Manoa au ni ya mama? Ameshaelewa ubongo anaongea nao ukoje? Kwamba wewe unauliza tu maswali hapa lakini nakujua hamna kitu hapa. Anasema atakayefuata haya maneno nani? Ni mkeo. Yaani kana kwamba anasema usihangaishe kuniuliza maswali, maana maelekezo nilifanya nini? Nilishatoa. Na muhusika nishamwambia. Hajasikia. Fungu la 14 ili tu amwambie asionje mazao yote ya mzabibu, wala asinywe divai au kileo, wala kula chochote kilicho najisi. Yote niliyomwamuru ayafuate. Manoa akamwambia malaika wa Mwenyezi Mungu, tafadhali ukae kidogo tukutayarishie mwanambuzi. Hebu weka pause hapo kidogo. Funga Biblia, maana wengine unajaribu kuendelea kusoma. Naomba unisikilize, nataka niokoe muda. Kuna wengine wanaenda mbali hapo.
Malaika akamwambia straight bila kumficha, akamwambia usihangaike na vitu vyako, mambo ya vyakula vyakula. Sisi malaika huwa hatufanye nini? Hatuli. Lakini mwanaume akakazana. Tena malaika alimpa ushauri mzuri kabisa, ili ujue kwamba hiki kichwa kina matatizo. Akampa ushauri akamwambia, kama una kitu ambacho unatamani kufanya, mtolee Mungu nini? Sadaka. Wewe, kuna swali lingine la kipumbavu aliuliza hapo Manoa. Eti anamwambia sasa utuambie jina lako ni nani ili huyo mtoto atakapozaliwa tukukumbuke. Unajua malaika alimjibuje? Alimwambia usihangaike na habari ya jina langu, achana nalo. Kwa sababu alimwambia sababu, akasema kwa sababu jina langu ni la ajabu. Malaika hatujui majina yao wote, wengine na majina ya ajabu, usiulize ulize unaitwa nani. Unaweza ukatajiwa jina ambalo kulitamka unateguka ulimi baada tu ya kulitamka tu. Sema usiulize. Lakini akamwambia kama unakazana sana kwamba unataka kuletea chakula, japo nimekushauri huwa sisi hatuli, basi kalete mwanambuzi wako, ila mimi sitakula. Jamaa haelewi, akagangamana, akaenda akaleta mbuzi, akaandaa haraka haraka, akachinja vizuri, akamweka kwenye madhabahu, akamwambia washa moto, akawasha. Ile amewasha tu unawaka namna hii, yule malaika akaingia katikati ya moshi, akaondoka. Manoa akabakia ametoa nini? Sikiliza, akija mtu anajidai ni malaika alafu anakula ugali, amekudanganya, sio? Mimi ni malaika wa Bwana, mwambie tafadhali sana kaa ule. Ukiona amekamata sato imekula kwako. Kwa kifupi, mtoto akazaliwa. Mtoto alipozaliwa akakua, kanaonekana kana nguvu, lakini kakampenda mwanamke ambaye wazazi wake hawakumpenda. Biblia inasema wazazi wake hawakujua kwamba lile jambo ni mpango wa nani? Wa Mungu. Na nikifikia hapo ndipo nakwenda kuhitimisha, unisikilize vizuri. Mtoto yule akagangamala, ikabidi waende kumposea. Najua kuna wazazi wako hapo wananitazama wanasema, hapa napo walikuwa wazembe, kwa nini ulikubali kwenda kumposea? Kuna vigezo na masharti kuzingatiwa. Kiukweli hata ingekuwa ni wewe ungekubali. Una litoto bouncer humo ndani, likikamata tu nondo imekunjika kama vile waya huu wa kawaida, tatata limetupa, alafu nakwambia nenda ukaniposee. Sema hapana. Na wakati umeliona kabisa lenyewe kilo 50 linanyanyua na kidole. Hata na usiseme baba twende, baba nikakuposee, twende mwanangu. Samson naye alikuwa hajijui vizuri, maana ni mdogo. Wakati wanasafiri, ili Mungu adhirishe nguvu iliyoko ndani yake. Vijana, nataka mnisikilize katika imani ya kwenu. Wakafika mahali Samsoni akajisikia kwenda mahala fulani. Wanasafiri kwenda dawa, wakachimba dawa. Na yeye akaenda kuchimba dawa. Kwenye kuchimba dawa kule akakutana na simba. Simba akaja, Biblia inasema Roho wa Bwana akaingia ndani yake Samsoni. Pale pale. Wazazi hawajui kinachoendelea. Samsoni yuko huku, Roho wa Bwana ameingia, ujasiri umemjaa na amekamata mikono yake vizuri, ananguruma simba na Samsoni ananguruma. Wote wawili wananguruma. Umekimbizwa na matatizo yako kwa sababu yaliponguruma ulikimbia. Ilitakiwa usimame, yananguruma na wewe unanguruma. Umekosa ada inakungurumia na unanguruma. Sema nimekosa ada lakini nitasoma tu. Nitasoma tu. Huwezi kunitishia tishia hapa. Mimi nitasoma tu. Utasomaje wakati ada zote zimekata? Mimi nitasoma tu. Kuna saa unanyanyuka kabisa, una maumivu, anakuambia unaumwa leo huwezi kwenda kanisani. Waambie unauma nitaenda kanisani hivyo hivyo. Kuna vitu vingine Mungu anavileta kwako ili kufunua nguvu iliyoko ndani yako. Kwa hiyo Anaendelea kunguruma. Simba anajaribu kuruka, Samsoni yeye anatishia. Simba alipojaribu kuruka, Samsoni akawahi kamata miguu yake, akavunja. Simba hana namna tena, mikono yote imevunjwa, anahangaika tu hapo chini namna hii. Akashika kichwa chake. Mwanaume akatoka amejifutafuta. Wazazi wake hawaelewi, hawajui kilichoendelea. Ngoja nikwambie, baadhi ya vitu vyako vimekufa kwa sababu wewe ni mtu wa kuhadithia kila mtu. Unaharibu wewe mwenyewe. Mwanaume alitoka pale, mama hajui chochote, maana ingekuwa ni wewe ni tangazo. Msinione hivi nimeua simba mimi, hamna kitu. Samsoni kimya, haongei. Anambia baba na mama, twendeni. Wakaenda. Wakafika mpaka pale, wakaposa, akatoa posa akamaliza, mwanaume akaondoka. Akakaa muda mrefu, kurudi mchumba amechukuliwa. Kumbe ile game yote anayecheza ni Mungu, wala sio shetani. Utaniambia Mungu anachezaje? Nitakuonyesha. Anarudi anauliza babake mkwe, vipi? Yuko wapi mke wangu? Anasema nilikuona umechelewa nikaamua kumpa mwenzako. Sikia Samsoni anasema, awamu hii Wafilisti watanitambua. Sina hatia. Awamu hii sina nini? Naomba unisikilize vizuri. Awamu hii sina nini? Maana yake ni kwamba kila siku nilikuwa natamani kuwatandika ila nakosa sababu. Ila leo nimeipata. Nitawashughulikia. Ndio ikaenda akaongea tu na mbweha. Ha mbweha wamenichukulia mke. Mbweha wakatikisa tumeelewa. Wakuchukulia mke Tukusaidieje? Sema na kazi moja ya kuchoma mashamba tu. Ila mnavyoenda hivi mtakufa. Mbweha tuko tayari tutakufa. Yaani kunyang'anywa mke mwanaume kama wewe hatukubali. Funga mikia vizuri. Mbweha wakaenda. Choma shamba, choma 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 choma. Sio kitu rahisi. Hii ndume yamechoma mashamba, yamechomwa, wanakuja kumtafuta sasa. Nani huyu? Wakajua ni Samsoni. Ili nikwambie habari sio siri, lazima kuna mtu alimuona Samsoni akiongea na mbweha. Ndio maana akatoa ripoti. Maana mashtaka yasemi ni mbweha, yanasema Samsoni huyu. Acha mchezo wewe. Ndume ikaenda ikatulia kwenye mwamba huko. Imetulia, imetulia. Imetulia. Wafilisti wakaja Israeli na hasira. Huyu mtu tamua. Wakaambia jamani wazee wazee, msituue jamani, tutawapatia huyu mtu. Yuko hapo? Sema huwa akichoka kuna mwamba wake anakaa. Wakasema wazee mkamlete jamani mtoto wenu. Wazee wakaenda huo pu pu pu. Hakuta ndume tu iko ndani kwenye pango inakula upepo. Imetoa shati lake liko pembeni. Uone alikuwa inakula muhogo. Sikiliza haya maneno. Wakaingia kwenye ile pango akamwambia, bwana, jamaa wamekuja wanataka kukamata. Tunakusii usituletee matatizo. Tukupeleke. Samsoni akamwambia wazee, hamna tabu, ila kuna masharti nataka tuambizane. Mimi nitakubali mnifunge, ila mniapie mbele za Bwana ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Unaelewa maana yake? Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu ndiye Roho Mtakatifu aliyeko ndani yenu. Tukishambuliana wenyewe kwa wenyewe tutamalizana. Yale mapagani siyaogopi, hayana Roho wa Mungu, nitayamaliza. Ila nyinyi niapieni, msinishambulie. Tumemalizana katika kanisa kwa kushambuliana wenyewe kwa wenyewe. Mungu akusaidie uweze kuelewa hii. Ndio maana msione naangalia muda unaenda, natamani kufunga, ila Roho Mtakatifu ananiambia ongea tena. Samsoni anamwambia ninaelewa kabisa. Ninyi mkiamua kunigeukia sasa hivi mniue, mtaweza, kwa sababu Roho wa Mungu hawapingani. Kwa hiyo mkianza kunishambulia, Roho aliyeko ndani yangu atapoa. Akipoa nimekwisha. Hizi nguvu sio zangu, ni za Roho. Lakini amueni hamtaniangukia. Sema tunakuapia, hatukuangukii. Haya, nifungeni. Wakafunga wakamaliza. Wakachukua ndume imebebwa kwenye kama kile kitanda cha machela.
Wafilisti walivyoona wakaanza kushangilia, hey, hey. Na Samsoni aliwaambia, mkinifikisha wazee wangu, kazi yenu ni moja tu, niwekeni chini, ondokeni, niachieni mengine. Wakafikisha pale, sema tumemleta huyo. Pap! Walipomweka wakaondoka. Biblia inasema zile kamba zilikatika kama zinaguswa na moto. Ndume ikanyanyuka, iliponyanyuka inawapushi, wakija huku inapushi, wana mikuki inapushi, wakapushi. Akakumbuka hana silaha hata hii. Kuangalia tu pembeni akakuta taya la punda. Akasema hii inatosha. Pa! Akipiga hivi 7, 10. Ndume zikasema he, tuondoke. Zikafunga safari. Sikia. Akashikwa na kiu. Maana kazi ilikuwa ni kubwa. Akaona kiu inamuua. Nampenda Samsoni hapa kwa sababu akaongea na Mungu kama dadi. Akamwambia Mungu, haya majamaa yasiyotahiriwa nimeyamaliza, yameondoka. Mwanaume kama mimi nakuja kuuawa na kiu, na we upo. Biblia inasema Mungu akaipasua ardhi, maji yakatoka, akanywa. Haleluya. Ili mjue ni neema ya Mungu ilikuwa ndani yake. Ni neema. Nimesema ni nini? Sio kwa matendo, ni nini? Kuna siku alienda akachukua changudoa kabisa kwenye mji. Mwamuzi nabii anachukua changudoa na akaingia naye ndani, na wakafunga mlango, na jamaa wakajua, wakazingira mji, wakaufunga. Mimi simuelewi Mungu. Biblia nayo inasema eti Roho wa Bwana akafanya nini? Akamjia tena. Jamani, kwa changudoa Roho wa Bwana tena anakuja. Eti Roho wa Bwana akamjia. Alipomjia ndume ikanyanyuka, ikaenda kwenye lango, lango ambalo linanyanyuliwa na wanaume 28 na kuendelea. Ndume ikanyanyua yenyewe tu pap, ikaweka mgongoni, ikaenda kutupa. Ya mwisho aliyokamatwa na Delila, akatobolewa macho, nywele zikakatwa, aliingia kwa uchungu akihuzunika, kana kwamba anasema haijalishi nimeishi miaka mingapi, lakini nashindwa kutimiza kusudi, maisha haya hayafai. Siku wanamchukua, wanambeba kwenda kucheza, Samsoni anaomba ndani, Mungu, kwa nini mimi nimezaliwa? Mbona nimetimiza kusudi kwa kidogo namna hii? Sioni haja ya kuishi. Kama kweli bado sijatimiza kusudi, kwa nini Mungu? Akaingia mpaka pale, wanashangilia, wanasema leo ni siku ya kucheza, lakini Samsoni acheze. Akawaambia, jamani, mkitaka nicheze vizuri, nikamate tu kwenye nguzo zile kuu za hili jengo. Akakamata tu, na nywele zimeanza kuota. Akasema ombi la mwisho, Mungu wa Israeli, ninakusihi kwa mara hii tu nirudishie nguvu zangu, nilipize kisasi kwa macho yangu waliotoboa. Yaani kana kwamba anasema walidhani kazi yako siifanyi kwa kutobolewa macho, kwa mara hii tu Roho wa Bwana akaingia sha. Biblia inasema watu waliokufa walikuwa ni wengi kuliko wakati wa nini? Walikuwepo mawaziri, walikuwa machifu, walikuwa makuhani humo ndani wote. Usishangae unayemuita aliyelala na changudoa kwenye Waebrania 11 anatajwa shujaa wa imani. Simama. Kwa nini wewe umezaliwa? Kwa nini? Umewahi kujiuliza kwa nini uko duniani? Au unaona ni kawaida tu jinsi unavyopumua, unakula, siku zinaenda? Hapana, kuna makusudi.